Niwakaribishe sasa. Leo tutaanza somo letu kama utangulizi, lakini katika makambi haya, kwa sababu tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu haipatikani kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya maombi. Tutakuwa na muda mwingi wa maombi, na siku ya Jumatano tutajinyima kwa ajili ya kuongea na Mungu wetu. Haleluya. Naposema kujinyima, maana yake kuna ambao tutaweza kuacha kula kabisa. Wale ambao tunaweza hivyo tutaacha kula Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kumlilia Bwana atupatie nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wanafunzi wa Yesu waliambiwa msiondoke hata mtakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Inawezekana hapa Ilembula kanisa halijajaa. Nimeangalia kanisa hili lililokuja baada ya mbaraka wa Mungu kuruhusu jengo lile libomoke. Mbona mseme amina? Jengo lile na hili hapa lipi zuri? Sasa sio mbaraka. Sio mbaraka. Sasa mbona mnanikasirikia? Yaani kuna wakati unaweza ukapoteza simu ili ununue simu mpya. Simu nzuri, toleo jipya. Niwapongeze wote mliotoa sadaka zenu kwa ajili ya hili jengo. Jengo hili lina akili. Yaani ukiliona tu unajua wanaosali humu ndani zimo. Wana luhala. Mamangu anakwambia kwamba ziko zote. Mamangu yeye ni mwenyeji wa tena, yani huku ndani kabisa. Akikwambia wewe mtoto ziko 9 nini, anajua akili zikikamilika zinakuwa 10 kama amri 10 za nani? Za Mungu. Kaambia wewe ziko 9 nini, maana yake hapo ili jengo linaonyesha wanaosali hapa zimo. Mbarikiwe sana. Unajua kuna watu wana akili lakini sio akili zenye faida kwa Mungu. Kuna watu wenye akili zenye faida kwa shetani, nazo ni akili. Ila nyie mna akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoangalia jengo hili kama mkuu wa majengo wa Fidi niko tokea, akasema da, mnafaa kuigwa. Sasa baada ya haya makambi tunahitaji Bwana ashushe Roho wake ili tusimamishe kila aina ya ujenzi wa nyumba zetu tuwezeke. Yaani kila aina ya ujenzi baada ya makambi haya Roho Mtakatifu atuongoze tuone ya kwamba nyumba ya Bwana ipewe kipaumbele. Haleluya. Majengo yote yasimame, tulete mabati. Hapa ni pa muhimu, Mungu kwanza, mengine baadaye. Haleluya. Najua mwaka huu tutamaliza kwa neema ya Mungu. Nitakuwa na huduma za namna mbili hapa. Nitakuwa na dakika chache za neno la uzima, hotuba ambazo zitafuatwa na maombi ya toba na msamaha kila siku. Na leo ninaanza na kitabu cha Waebrania sura ile ya 13. Waebrania sura ya 13. Katika kipindi cha toba na msamaha, kabla tujaenda katika kipindi cha hotuba ya siku ya leo, wakati nikiwakumbusha kwamba kambi hili kila siku tutakuwa na ibada ya matoleo. Hivyo jioni njoo na kuku, wewe kama una ng'ombe njoo na ng'ombe. Tutaona vizuri namna ambavyo Bwana anataka tumwabudu katika sikukuu ya vibanda. Kwa utakuwa mashemasi watakuwa na vyombo hapa, lakini tutapokea hata mahindi, chochote ulichonacho kama sadaka ya kusema ya kwamba Mungu, nikiangalia toka mwaka jana, nikichunguza maisha yangu, ninagundua ya kwamba sina nililolitenda, ni neema, ni neema, na hivyo ninakuletea shukurani kila siku. Maandiko yanasema kila siku katika sikukuu ya vibanda walitoa sadaka. Kila nini? Tutatoa kila siku. Sasa hivi tumeacha kwa sababu tulikuwa tujawaambia, lakini tutaanza jioni. Kila ibada kuna matoleo ya sadaka ya shukurani.
Ila ukihisi ya kwamba Mungu hajafanya chochote, ni mizimu tu ya babu zako imekulinda, usitoe. Ya nini unatoa? Yaani kama ni mizimu ya nyumbani tu imefanya ukafanikiwa, yaani bodaboda zimegonga watu wamekufa, mabasi yamedondoka watu wamekufa, wewe uko hai mpaka leo ni kwa sababu ulizindikwa kule nyumbani tu. Huna haja ya kutoa, kapeleke nyumbani tu. Lakini kama ni Mungu Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme ndiye aliyekuwezesha, fanya kitu kwa utukufu wa nani? Waebrania ndiko mahali ambako leo tutatafakari kabla hatujaenda kwenye maombi ya toba na msamaha. Na haya yatakuwa ni maombi ya kimoyomoyo. Kila mmoja ataomba kufanya maungamo, kila mmoja ataomba kufanya toba, kila mmoja. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hawezi akaingia kwangu, hawezi akaingia kwako ikiwa dhambi bado inakaa ndani yangu, dhambi bado inakaa ndani yako. Neno la Bwana linasema Waebrania 13 fungu lile la 15. Waebrania 13 fungu la 15, neno la Bwana linasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Bwana anasema kwa njia yake yeye tumpe Bwana, tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, kwa njia yake yeye. Kwa dakika 2 hadi 5 kila siku katika vipindi vyetu tutaona namna ambavyo Bwana anahitaji tumpe sifa. Na hapa anasema ya kwamba sifa yoyote ambayo unampa, umpe kwa njia yake yeye, kwa namna yake yeye, kwa maelekezo yake yeye. Yaani Bwana hasifiwi kwa namna unaochagua wewe, anasifiwa kwa namna aliyochagua yeye. Na ndio maana kanisa la Mungu leo, kanisa la kweli leo, hautaona wakiimba nyimbo za sifa wanakatakata viuno, hutawaona. Sababu hajawaambia ya kwamba wampe dhabihu ya sifa kwa kukata viuno, kwa kucheza. Hajaelekeza hivyo. Ametoa maelekezo ya namna ya kumpa yeye dhabihu ya sifa. Kumbe sadaka ya kwanza ambayo Bwana anaitaka ni sifa. Haleluya. Mpe sifa. Umeolewa, mpe sifa yeye. Useme mimi ni mjanja bwana. Wakati wengine wanaoa, wanaolewa, wanachelewa kuolewa, mimi niliwahi. Nilikuwa mtaalamu. Hauna ujanja wowote. Mpe Bwana nini? Sifa. Wewe mwanamume ambaye umeoa, sio kwamba unajua kupiga sound. Unaweza ukapiga sound vile vile ukadhania umepata, kumbe umefanyaje? Umepatikana na sound yako. Mpe Bwana dhabihu ya sifa. Yaani ukiona watoto wako wametulia, wanafuata maelekezo ya maandiko matakatifu, usijisifu ya kwamba mimi sio kama waumini wengine, wanangu wametulia. Mpe Bwana sifa, sio wewe. Sio wewe, ni neema tu. Ukiona biashara yako inaenda vizuri, sikiliza, mpe Bwana sifa. Haleluya. Dhabihu ya sifa ni tunda la midomo iliungamalo jina lake. Yaani kila wakati fanya maungamo. Haleluya. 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 Kilichofanya wenzetu zamani, Mafarisayo na waandishi, Masadukayo, washindwe kumpokea Yesu, washindwe kumruhusu Yesu katika maisha yao, hawakuona kama wana mapungufu yoyote. Hawakuona kama wanahitaji lolote. Waliona ya kwamba wao wamekamilika, kumbe hakuna kitu. Katika makambi haya, tafakari, kuna dhambi gani ambayo haijaungamwa? Fanya maungamo. Fanya maungamo. Fanya toba.
Usiseme ya kwamba mimi potelea mbali hata nisiende mbinguni. Sikiliza, lengo la makambi ni sote twende mbinguni. Haleluya. Usiseme kwamba mimi yule fulani siko tayari kupatana naye, tumegombana ni jumla, atanitambua. Sikiliza, unajiumiza mwenyewe. Haleluya. Fanya toba. Ikiwa una hasira, ikiwa wewe huwezi kusamehe, ikiwa wewe una chuki, ikiwa wewe ni mtu wa uchungu. Kuna watu wa uchungu, na ule uchungu ndio unapelekeaga watu wanajinyonga. Uchungu. Mimi amenifanyia mimi, ndio kakufanyia wewe. Hello. Utasikia nene. Bahati mbaya sijui sana Kibena. Kanuni ya maisha ya kiroho, likitokea lipokee. Haleluya. Likitokea lipokee. Ukilipokea halitakuumiza, ukilikataa litakuua. Niwakaribishe sasa katika maombi ya toba na msamaha. Kila mtu piga magoti kwa dakika moja mbili, sema na rafiki yako. Baada ya hapo tutasimama, nitaendelea na somo. Piga magoti. Huna haja ya kumwambia mtu, omba kimoyomoyo. Mchana wa leo tutakuwa na dakika zilizosalia tukitafakari ujumbe wa pekee kutoka kitabu kile cha Marko sura ile ya 12 fungu la 41 mpaka fungu la 44. Marko sura ya 12 fungu la 41 mpaka 44. Neno la Bwana linasema, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane masikini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amina nawaambia, huyu mjane masikini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umasikini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Mwisho wa kunukuu. Wapendwa, sura ya 12 ya kitabu cha Marko inazungumza juu ya Yesu. Yesu akiwa katika hekalu, Yesu akiwa ameenda kwa ibada. Ni kwa nini ameenda kwa ibada? Ni kwa sababu yeye anasema kuwa ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Ameenda kwa ibada ili kuwaonesha namna ya kuabudu, ili kuwaonesha siku ya ibada na mapumziko. Wapendwa, lazima uelewe ya kwamba siku ya Sabato, Sabato ya siku ya saba ni Sabato ambayo ni kwa ajili ya mapumziko na ibada. Tunafanya ibada siku zote, tunapumzika na kuabudu siku ya saba. Haleluya. Wapendwa, maandiko yanaposema naye akaketi, ilikuwa ni siku ya ibada na mapumziko. Ilikuwa ni siku ya Sabato ya siku ya saba ya juma.
Ilikuwa ni siku ya Sabato ya Jumamosi, wakati ambako Bwana alienda kwa ibada kama ilivyokuwa desturi yake. Ninafahamu ya kuwa mtazamaji unaelewa, nafahamu ya kuwa na wewe mwanakambi hapa Wanging'ombe unaelewa ya kwamba Yesu katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 fungu la 16 inasema, naye akaenda Nazareti, huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Sikia, Yesu alikuwa na desturi ya kupumzika na kufanya ibada siku ya Sabato. Haleluya! Sabato ya siku ya saba, sio sabato ya siku ya kwanza ya juma. Hii ndio siku ambayo maandiko yanasema kwamba Yesu akaketi. Naomba muelewe jambo hili ndugu zangu wa Wanging'ombe, ndugu zangu wa Ilembula. Ibada ya siku ya saba haijaanza wakati wa Waisraeli, wala haijaanza wakati wa Wayahudi. Ibada ya siku ya saba imeanza wakati wa Adamu na Hawa. Haleluya! Ikiwa wewe, ikiwa mimi hatutokani na Adamu na Hawa, ibada ya Sabato haituhusu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 fungu la kwanza, la pili na la tatu. Mwanzo 2 fungu la kwanza, la pili na la tatu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe. Haleluya. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya Mungu. Ina maana ukiangalia mwanadamu wa kwanza alikuwa ana imani ipi? Alikuwa ni mtunza Sabato. Haleluya. Na alitunza akiwa na Mungu, alitunza akiwa na malaika. Walitunza wakati hakuna mtu mwingine, hakuna mwanadamu. Adamu, Hawa, malaika na Mungu. Naomba niwaeleze kwamba Sabato hawakupewa Waisraeli. Soma vizuri. Ukisoma vizuri katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 fungu la 8 mpaka la 11 utaelewa ya kuwa Sabato hawakupewa Waisraeli, wala hawajawahi kupewa Waisraeli. Halo? Tuwe tunasoma Biblia vizuri. Kutoka 20 ukianzia fungu la kwanza kuendelea utakuta amri 10 za Mungu. Katika amri 10 za Mungu tunaona amri ya kwanza Kutoka 20 fungu la pili, usiwe na miungu mingine. Usiwe. Yaani hapa ninamuona Mungu akimwambia Muisraeli, sikiliza, mbona unafanya miungu, usiwe na miungu mingine? Hapa anatoa agizo. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya nne, ikumbuke. Fanya nini? Waisraeli wanapewa, wanakumbushwa. Nauliza, Waisraeli wanapewa, wanakumbushwa. Mtu asikudanganye ya kwamba Sabato ni ya Waisraeli. Sabato sio ya Waisraeli. Waisraeli walikumbushwa. Haleluya. Katika amri 10 za Mungu, Mungu aliwakumbusha kwa sababu walisahau. Ndio maana anasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku zitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni nini? Sio Sabato ya Sabato. Sio Sabato ya Wayahudi. Sio Sabato ya Waisraeli. Wewe unayesema leo ya kwamba Sabato ni ya Waisraeli unatoa wapi? Wewe ambaye unasema ya kwamba Sabato ni ya Wayahudi unatoa wapi? Yeye aliyeandika mwenyewe kwa chanda chake anasema, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu.
Wako. Haleluya, haleluya. Na ndipo anamalizia kwa kusema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini. Anamkumbusha kule Sabato ilikoanzia, imeanzia Edeni. Haleluya. Naye akaketi, akaketi, akaketi akielekea sanduku la hazina. Yesu aliketi, ilikuwa siku ya Sabato, ilikuwa siku ya Sabato ya siku, ilikuwa siku ya Sabato ya siku ya saba. Haleluya. Mtu asikudanganye. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nyie mnang'ang'ania siku. Nikauliza, nyie Jumapili ni siku au ni mdudu? Unajua Sabato nyinyi mnang'ang'ania siku. Sawa, tuache hilo. Jumapili ni siku au ni ng'ombe? Hello.
Yes.
Yaani kuna watu bwana tuwaombe. Wanahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mtazamaji, kama upo hapa unanifuatilia sasa na umedanganywa ya kwamba kuna wanaong'ang'ania siku, hata wewe hiyo Jumapili ni siku, hiyo Ijumaa ni siku, hiyo Jumanne ni siku, ukichagua Jumatano ni siku. Utagundua ya kwamba kuna kitu nyuma ya hicho ambacho mchungaji wako anakwambia. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji Kikiwa, unajua nyinyi wa Sabato bwana, yaani nyinyi na Sabato tu, nyinyi na Sabato. Sema sio sisi, Mungu mwenyewe na Sabato. Mwanzo 2 fungu la kwanza mpaka la 3. Unakuja Yesu mwenyewe na Sabato, Luka 4:16. Mitume wenyewe na Sabato. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume chote kimejaa, hata Sabato ya kwanza, Sabato ya pili, hata Sabato ya tatu waliendelea kukutana. Wapendwa, natamani muelewe ya kwamba hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya nani? Unapokuja amri ya 5 inasema waheshimu baba yako na mama yako. Wanaambiwa Waisraeli. Adamu hakuambiwa. Kwa nini hakuambiwa? Kulikuwa mna tatizo. Hello, hivi mnanipata? Kulikuwa mna tatizo. Tatizo limetokea, wanaambiwa. Amri ya 6 hamuijui? Usiue. Ah, big up. Wewe wazungu wanasema wewe ni genius. Ukiongea kwa ambao hawajaenda shule wanajua, wanasema wanajua wewe, wakisema genius maana wewe jini. Kumbe una akili sana. Usiue. Amri ya 7, usizini. Adamu na Hawa hawakuambiwa mambo hayo. Amri ya 8. Amri ya 8, usiibe. Ya 9. Amri ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Utagundua amri ya 4 ni amri inayokuja kukumbusha. Haleluya. Sasa baada ya Mungu kukumbusha, watu wametafsiri ya kwamba kwa sababu wakati anakumbusha waliokuwepo ni Waisraeli, anasema ya kwamba hiyo Sabato ni Waisraeli. Nani kakudanganya? Wakati Bwana anakumbusha kwa sababu waliokuwepo ni Wayahudi, je, Sabato itakuwa ya Wayahudi? Hapana. Na ndio maana akamalizia kusema, jamani, ninawaambia muikumbuke siku ya saba, muitakase siku ya Sabato, kwa sababu Bwana mwenyewe Edeni aliitunza. Haleluya. Akaketi. Natamani muelewe ya kwamba siku ya ibada na mapumziko kibiblia ni siku ya Sabato. Waadventista wa Sabato tunasali siku zote. Ndio maana unatakiwa uwe na kesha la asubuhi nyumbani. Kitabu cha kesha la asubuhi hakikisha unacho nyumbani. Fanya ibada. Uwe na mwongozo wa kujifunza Biblia. Uwe na vitabu vya roho ya unabii. Haleluya. Usome ibada nyumbani. Kitabu cha nyimbo, imba. Haleluya. Na wapendwa, nyimbo zina nguvu, nyimbo zinaponya, nyimbo zinafukuza nguvu za giza, nyimbo zinaondoa mapepo. Nyimbo, imba. Bwana Yesu asifiwe. Imba. Lakini ibada na mapumziko lazima iwe siku ya saba ya nini? Ya juma.
Jumamosi. Akaketi. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina. Ina maana siku ya ibada ya Sabato Yesu huketi. Ni kwa nini anaketi? Anaketi ili aabudiwe. Naye akaketi. Akaketi kulielekea sanduku la hazina. Hakukaa bila kazi ya kufanya. Aliketi akiwa na jambo la kufanya. Sema naye akaketi akielekea sanduku la hazina. Ina maana ibada ya matoleo toka zamani walikuwa wanatoa zaka na sadaka kwenye sanduku, unapeleka zile bakuli za kuzunguka zile, si zilianza lini? Pita kama kuna kibaka likifika na ikawa mfukoni anapitisha. Akatazama jinsi makutano watiavyo mapesa katika sanduku. Yaani wewe Yesu umeingia ndani ya kanisa la Wanging'ombe, ndani ya kanisa la Ilembula, ndani ya kanisa la Igwachanya, ndani ya kanisa gani jingine huko? Igwachanya ni wale wa injilisti eh? Kamalenga? Kana Malenga. Kanisa gani jingine? Hayako matatu. Yaani Yesu anapoingia ndani ya kanisa, akifika anaketi, anatulia, anatulia, anatulia. Anatulia ili atazame watu watiavyo mapesa. Wapendwa, somo langu linasema wakati Yesu anapoketi. Wakati Yesu anapoketi. Inawezekana tumeamua kutunza Sabato. Inawezekana tumeamua kutunza Sabato, ni kweli. Tumeufuata ukweli wa Biblia. Lakini je, wakati Yesu anapoketi anakuona wewe ukiingia kwa ibada? Wakati Yesu anapoketi anakuona ukishiriki ibada? Kuja kanisani ni moja, kuabudu ni jambo la pili. Yesu akaketi akatazama makutano watiavyo mapesa katika sanduku, katika sanduku. Ibada, ibada, ibada hukamilishwa na matoleo ya zaka na sadaka. Ibada. Hata ndugu zangu wa Bena, Wasukuma mlioko hapa, nimekaa Usukumani, Wapare mlioko hapa, nimesomea Upareni. Wale watu ambao hawamjui Mungu wanapokwenda kwenye matambiko kule Upareni, katika milima ya Shengena, ukienda kwenye matambiko Njombe, katika misitu ya nyumbanitu, ukienda kwenye matambiko Usukumani, ukaenda kule Gambushi kule anakotokea mwenyekiti wetu Pastor Maki wala Marekana, ni lazima uende na kitu mkononi. Ni lazima uende na kitu mkononi, ndipo utakapokamilisha ibada. Wewe ondoka hapa, sema ninakwenda kwenye matambiko, si hauna Yesu, alafu nenda kwa matambiko yako bila sadaka, uone kama utakamilisha matambiko. Inawezekana. Inawezekana kukamilisha matambiko bila sadaka. Kuna mtu amewahi kwenda katika historia yako kabla hujampokea Yesu, uliwahi kwenda kufanya matambiko bila chochote mkononi? Unafikiri ni kwa nini tunakuja makanisani mikono mitupu? Shetani ametupiga changa la uso, ametutia moyo, tukaamua kujiunga na kanisa la kweli la Waadventista wa Sabato. Lakini yeye akasema nendeni ibada nileteeni mimi. Naomba niwaambie ukweli ni huu, hakuna ibada yoyote inayokamilika bila matoleo. Haleluya, haipo. Na usiniambie unajua mchungaji wengine hatuna. Hakuna ibada ambayo inakamilika bila matoleo. Ambaye hana hayupo. Hivi mnanielewa?
Yaani mimi nikifa hapa, hata mkitoa lambilambi anakula mke wangu. Mimi sina. Lakini kwa sababu unaishi unazo. Bibi mmoja anasema, mchungaji, siwezi kufanya kazi. Ndio, unaishije? Halo? Unaishije? Si wapo wajukuu wanakuletea pesa. Kumbuka ya kumi ya nani? Ya kumi ya nani? Wewe mama, unajua mchungaji, mimi nimejifungua, kwa sijaweza kwenda kutafuta hela. Ndio, ulipojifungua walikuja Mama Dorcas, walikuja idara ya wanawake wakakuletea zawadi. Ni pato sio pato? Toa zaka, ameitoa sadaka, rudisha zaka. Yaani katika juma Bwana anatoa baraka zake. Katika juma Bwana amekuwa ni mwema. Wapendwa, Bwana amenituma kuja kuambia ndugu zangu wa Ilembula ya kwamba umefika wakati tufanye ibada katika roho na kweli. Haleluya. Tuache zile ibada za kinafiki, tuache zile ibada za kifarisayo, tuache ibada za maonyesho. Hata kama wiki nzima umefanya biashara yako, umepata faida shilingi 500, weka kwenye bahasha shilingi ngapi? 100. 50 zaka, 50 nini? Sadaka. Si faida shilingi 500? 50 zaka, 50 nini? Sadaka. Mtolee Bwana. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, sasa nikiweka shilingi 100 watanielewaje? Ibada hii usitafute kueleweka na wanadamu, tafuta kueleweka na Mungu. Haleluya. Tunakuja kumwabudu Mungu, hatuji kumwabudu mchungaji Mbugi wala mchungaji Kikiwa wala mchungaji Bakari. Hapana, tumekuja kumwabudu nani? Mungu. Wakikucheka tambua hawako katika safari ya kwenda wapi? Hivi mnanielewa? Yaani Pastor Mbugi, nimegundua hivi karibuni shetani ana njia nyingi za kufanya watu wasiabudu. Akipata kidogo anamwambia utaonekanaje na mashemasi? Ule muda wanapokata risiti, wana Pastor Kikiwa shilingi 500 ndo kaweka kwenye bahasha, Pastor Kikiwa na suti lake lote lile. Hemu acha, usipeleke, usipeleke. Ibada ikiisha anakutafutia pa kupeleka, anakupiga janga moja pu, ile 500 kupeleka, lakini kwenye bajaji umepanda umelipa 500, imepokewa 500 imepokelewa kwenye bajaji. Ile bajaji, dereva bajaji amekuwa Mungu, sawa, amechukua ya nani? Ya Mungu. Nani kamfanya kuwa Mungu? Ni wewe. Na umeambiwa usiwe na miungu mingine. Kwa kuna dereva boda boda ambao leo wamefanya kuwa nani? Mungu. Wamekula cha Mungu. Lakini shida nyingine Pastor Mbugi ambayo nimeigundua iko hivi, ukipata nyingi sana pia ni shida. Utakapotoa watakuja kuombaomba misaada. Acha. Na unapoacha kumrudishia Bwana ile zaka na kumtolea sadaka, shetani atakupatia jambo, atatengeneza mazingira ile pesa ikatumiwe. Kwa wale wenye hela ndogo sana na wenye hela nyingi sana wanajaribu kubwa sana. Bwana amenituma niwaeleze ya kwamba ibada hukamilishwa na matoleo ya zaka na nini? Jiulize katika maisha yako ya Ukristo, ni mara ngapi hujakamilisha ibada? Na bahati nzuri leo hamna haja ya kuhangaika, unaweza ukakamilisha kupitia mtandao. Pamoja sasa natamani kwenye mtandao inakuwaje? Wapendwa, matoleo yanapimwa kutoka moyoni, sio mfukoni.
Yale maamuzi yako ya kusema sasa napeleka kwa Bwana ndio ibada yenyewe. Haleluya. Sasa Yesu alipoketi, na niwaambie huwa anaketi, sababu ibada siku ya saba ya juma, ibada inakuwepo mara moja. Ile Jumamosi kuanzia asubuhi mpaka jioni hamunaga ibada. Nawapa taarifa mbaya. Wapo kuna wanao kama ngoja niwahi ibada, anataka wahi hotuba. Hotuba nani kwambia hotuba ni ibada? Nani kakwambia hotuba ni ibada? Ibada ni kitendo kinachohusisha pande mbili, upande wa anayeabudiwa na upande wa anayeabudu. Ibada haina wingi. Huwezi ukasema mchungaji kaniharibia ibada. Na kuharibiaje ibada wakati ibada ni kati ya wewe na nani? Na Mungu. Umejaribia mwenyewe. Hivi mnanielewa? Unajua mimi mme wangu leo amenikwaza kaniharibia ibada. Ibada hata akupige makofi hazuii ibada yako na nani? Hivi mnanielewa? Wewe mwanamume unajua mke wangu amenidhalilisha sana. Sikiliza, ibada ni wewe na Mungu. Haleluya. Utagundua siku ya Sabato wakati wa darasa la walimu sio ibada, ule muda ni mafundisho. Shule ya Sabato sio ibada, ni mafundisho. Ibada gani mnajadili? Unasema pale Jumatano mimi naenda kinyume na alivyosema Joni. Ukiangalia kipengele kile cha sita kile pale mwisho pale, neno lile la mwisho lile, lesoni ya wiki hii imekuja kwa wakati sana. Kila lesoni ni kwa wakati, kila lesoni ni kwa wakati. Yaani inakuja kwa wakati na inaenda kwa wakati, inakuja nyingine kwa wakati, inaenda kwa wakati. Yuko pale pale. Kuna ibada. Hivi mnanielewa? Lakini ibada inakuja kupimwa kwamba je, unaabudu ni wakati wa matoleo. Sema wakati wa matoleo.
Wakati wa matoleo.
Na ndio maana wakati wa matoleo tumeshauri, sijajua kwenye jimbo hili, kule kwetu Lake Tanganyika kwaya haimbi wakati wa matoleo. Kwa nini? Ni muda wa ibada. Na hii ni ibada ya kila mtu na Mungu wake. Kanisa zima linaimba. Kanisa zima. Alafu unatafakari, unanyanyuka kwa miguu yako kwenda kumwabudu nani? Hivi mnanielewa? Ibada. Ibada ni mahusiano ya mwanadamu na Mungu, na mahusiano haya yanapimwa kwa matoleo. Wapendwa, hakuna upendo usiokuwa na gharama. Onesho la upendo, udhihirisho wa upendo lazima uingie gharama. Yeye kaingia gharama msalabani, wewe pia unatakiwa uingie gharama ya kupokea upendo wake. Amesema enendeni, amesema enendeni. Utaenenda vipi bila kuwa na fedha? Fedha ni kwa ajili ya kuwezesha kazi ya nani? Ibada inakamilishwa kwa njia ya matoleo. Sikia, alipoketi, maandiko yanasema matajiri wengi wakatia mengi. Matajiri. Kumbe wakati ibada inapofanyika ya matoleo, Mungu anaangalia na kuchunguza ibada za matajiri. Hata hapa kuna matajiri, hapa ile Mbula hapa mtaa huu wa Wang'ombe kuna matajiri. Kwa taarifa yako, kila mtu tajiri, inategemea umefananishwa na nani. Hivi mnanielewa? Oh, unajua mimi sina hela. Hakuna, wewe ni tajiri. Tanzania tajiri mkubwa ni nani? Tajiri wa Tanzania, nchi ya Tanzania. Bakhresa? Au Mo? Au nani? Huyo huyo ambaye anaonekana kuwa ni tajiri wa Tanzania akikutana na tajiri wa Afrika Dangote, tajiri wa Tanzania anaenda kuomba msaada. Yaani kama umewakuta wanatembea wawili, watu wakasema tajiri mmoja na kamaskini. Hivi mnanielewa? Lakini Dangote naye akikutana na kina Bill Gates, matajiri wa dunia, anaenda kuomba mtaji.
Tajiri wa mkoa wa Njombe akikutana na tajiri wa Tanzania anaenda kuomba mtaji. Tajiri wa wilaya ya Wanging'ombe akikutana na tajiri wa mkoa anaenda kuomba nini? Hivi tunaelewana? Kwa lugha nyingine, neno tajiri, jina tajiri inategemea umelinganishwa na nani. Ukiona umekagua wanafunzi ukaambiwa mchafu, wamekulinganisha na wasafi. Halo, ukaonekana wewe ni nani? Mchafu. Ukisikia huyu mtu mfupi, wamekulinganisha na warefu. Wewe mfupi ukienda ukalinganishwa na wafupi zaidi ya wewe, unaonekana nani? Mrefu. Kwa hiyo Bwana anachunguza ibada za matajiri. Hapa ninaongea na ndugu zangu ambao ukijiangalia katika mtaa wa Wanging'ombe unagundua wewe ndiye tajiri. Na kipimo cha tajiri ndani ya kanisa, waulize waimbaji, ndio wanajuaga matajiri. Uliza waimbaji. Wanajua, watakutana sale wakiwa na safari, wale wanaosemaga tukamuone fulani na fulani. Ukiona unaona wewe tajiri katika level ya kanisa lenu. Bwana anasema anaangalia ibada za matajiri, na matajiri hawa wengi wakatia mengi. Matajiri. Leo kuna matajiri ambao hawako tayari kutoa chochote. Wanatoa tu wakati wa harambee za ujenzi. Anza katoa mara moja. Nadhani tukiwagundua hao tu tuna ujenzi kila wakati. Hello. Ili waokolewe. Yaani kama wao ili waabudu ni mpaka harambee ya ujenzi, likimalizika jengo hapa, lingine mkalijenge kule mwanzo wa kijiji. Likimalizika mjenge na kwingine, watakuja tu watu baadaye watajaa. Haleluya. Lakini Bwana anasema anachunguza. Hivi huwa anachunguza nini? Anachunguza, Wabena wanasema the motive behind. Hebu sema motive behind. Kumbe nyinyi ni Wabena. Haleluya. Anachunguza nia. Yaani nini kimenifanya nirudishe zaka? Nini kimenifanya nitoe sadaka? Yaani ibada ipo katika nia. Haleluya. Sababu iliyopelekea urudishe zaka, sababu iliyopelekea utoe sadaka, hapo ndipo penye baraka. Baraka ipo kabla haujatoa. Baraka ipo kwenye nia iliyokusukuma kutoa. Kwa taarifa yako, ukishapanga kutoa, hata majambazi wakaja wakabeba, ulishatoa. Haleluya. Haleluya. Kwenye jicho la kanisa hawatakuona, lakini mbinguni wamekuona. Aliyeibiwa ni Mungu aliyemtolea. Nia. Wapo Pasta Mbugi ambao wanarudisha zaka na kutoa sadaka ili waingie kwenye jicho la kanisa. Akipita mkaguzi, mchunguzi Yesu anapiga X. Baraza la uchaguzi linapiga tiki. Hivi mnanielewa? Yule anayechunguza mioyo anapiga nini? X, kwamba huyu alirudisha zaka ili ukifika uchaguzi jina lake apewe kazi. X. Sijasema ya kwamba jicho la kanisa ni baya, jicho la kanisa halina shida, lakini wewe rudisha zaka, toa sadaka. Yani waandike wasiandike jicho la kanisa, wewe lisikusumbue. Haleluya. Umeabudu. Mtu mmoja katika mtaa fulani, sitasema sababu tuko live na wengine mnatufuatilia na huenda huko hapo unatazama, alifanya mpango huu. Alipoona mwaka uliopita alikosa kazi kwa sababu hakuonekana kwenye jicho la kanisa, akaongea na mhazini, akampa shilingi 1000, akamwambia 100 utajaza Januari, ikifika Februari utajaza 100, ikifika Machi utajaza 100, hello, ikifika April utajaza 100 mpaka mwezi wa 10. Hivi anayeandika jicho la kanisa atasema anaona haoni? Anaona haoni?
Anaona, lakini mbinguni. Yaani jambo ambalo natamani tutoke nalo katika makambi haya, ibada yoyote iwe katika roho na kweli. Haleluya. Yaani mwenyewe moyoni ujipime, uone kwamba hapa hiki ninachokitoa kinastahili, hiki ninachokitoa ni kweli, hiki ninachokitoa ni kamilifu, sijapunguza chochote. Rudisha, leteni zaka kamili ghalani. Haleluya. Yesu akachunguza. Maandiko anasema akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti ngapi? Senti ngapi? Hii sio Chadema hii, maana najua wengine hapa mna mambo ya siasa hapa. Nimesema senti ngapi? Senti ngapi? Yaani Yesu anachunguza mpaka matoleo ya hali ya chini. Kwa hiyo sikiliza, anachunguza matoleo ya mwanamke. Mwanamke zamani, na kwa baadhi ya wabena ambao hawajampokea Yesu, mwanamke thamani yake iko chini. Hello? Wapo wanawake walioachwa kwa sababu wamezaa watoto wa kike. Na wanaopiga debe hao wanawake waachwe ni wanawake. Yaani nyinyi wanawake mna matatizo. Yaani wanawake ndio wanamwambia mama anamwambia kijana, huyo mwanamke anakuzalia wa kiume, anakuzalia wa kike tu, wa kike tu, wa kike tu. Mama wakati yeye mwenyewe alizaliwa wa kike. Kina mama kaeni vikao muonyane. Yaani nyinyi ndio chanzo cha matatizo. Kwani wifi ni mwanaume? Wifi anajaza choo. Nenda kwenu, waache wanandoa wakae peke yao. Hello? Kuna watu wa ajabu kwenu hawajafika hapa. Wifi hajajifungua tu, wifi apate hata mimba, anakula tu, anakula tu. Mdomo umechongoka utafikiri mwewe, anatafuta kifaranga. Bwana atuokoe. Haleluya. Haleluya. Hata zamani kabla Yesu hajaja na kuweka mambo sawa na kutakasa watu, kubadilisha akili zao, wanawake walikuwa wanadharauliwa kama Wabena wanavyodharau wanawake. Wabena sio nyinyi, lakini wale ambao hawajampokea Yesu. Usiniambie mchungaji, mbona na mimi ananidharau? Haja, unafikiri anayekaa humu ndani ndio amempokea Yesu? Wengine wamekuja tu kukututia moyo. Halo. Kwa hata zamani wanawake walikuwa wanaonekana ni watu wa nini? Yaani Yesu anachunguza ibada hata ya mtu aliyedharauliwa. Yaani kudharauliwa kwako hakuzuii ibada ya matoleo. Haleluya. Yaani wewe mwanamume kakupiga, sio Mungu kakupiga. Kufika kanisani mletee Bwana zaka na hivi, mnanielewa? Yaani akaja mwanamke ambaye Yesu alipambana sana, akasema sasa hakuna cha mwanamke wala nani mwanamume, wote ni ukuhani wa nini? Wa kifalme. Yesu alipambana, hawakuelewa. Leo Yesu anachunguza ibada ya mwanamke, ibada ya mtu aliyedharauliwa. Yaani maana yake inawezekana wewe ni mwanamume ile umedharauliwa, haijalishi, Yesu anapokea ibada yako. Haleluya. Mwanamke tena mjane. Yaani kufiwa na mwanamume hakuzuii ibada ya matoleo. Haleluya. Yaani pamoja na kwamba wewe ni mjane, unatakiwa ukumbuke ya kwamba unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, na ibada inakamilishwa na matoleo. Haleluya. Akamwangalia mwanamke alipokuja na senti ngapi? Yule mwanamke, huenda ningekuwa mimi nisingeenda kutoa. Wameanza matajiri, wamemimina mapesa, wameshusha mapesa yanamiminika tena wanayagongesha yasikike. Yule mama alikuwa na akili, hakushughulika na sadaka za watu wengine. Usishughulike na sadaka za watu wengine, shughulika na sadaka yako. Usishughulike na ibada ya watu wengine, shughulika na ibada yako. Tunapokuja ndani ya kanisa, kila mmoja anakuja kuabudu. Haleluya. Ukifika, shughulika na mahusiano yako na Mungu. Mahusiano ya mwingine muachie yeye na Mungu wake.
Wapo ambao wanakuambia unatoaje? Tunataka 10,000 10,000, noti, noti. Wewe mwache na noti zake. Umebarikiwa 5,000, toa 5,000. Haleluya. Umebarikiwa milioni 1, toa milioni 1. Haleluya. Umebarikiwa bilioni, toa bilioni. Haleluya. Maandiko yanasema mara baada ya mwanamke mjane maskini kutoa senti 2, ndipo Yesu akasimama. Haleluya. Haleluya. Yaani toa sadaka, rudisha zaka mpaka Yesu asimame. Asimame na kusema ya kwamba hii ibada ni kamilifu. Yesu alisimama akasema, mwanamke huyu mjane masikini ametia kuliko wote waliotia katika sanduku. Kumbuka ametia senti ngapi? Mungu haangalii wingi wa fedha. Mungu anaangalia umetoa katika vingapi. Yupo ambaye akitoa shilingi 10,000 ametoa tu pesa fulani, ameahirisha kupanda bodaboda kwenda kazini, wakati wewe unatembea kwa miguu kwenda kazini. Yaani yeye akiahirisha kupanda bajaji akatembea kwa mguu, ameshaokoa hiyo. Yaani hizo hela zipo. Mungu anataka ibada yako na ibada yangu ipimwe kwa kiwango cha baraka zake. Umebarikiwa kingi, unatoa nini? Kingi. Umebarikiwa kidogo, unatoa kidogo, kwa kadri ya baraka za Bwana. Mchana leo Bwana amenituma niwaambie kwamba shetani amecheza na akili zetu. Shetani amecheza na akili zetu. Leo makanisa yamejaa watu ambao hawaabudu, wamekuja kusindikiza. Bwana anisaidie, Bwana akusaidie. Ikiwa namwambia Bwana nisaidie, nataka kuanzia leo niwezeshe ni kuabudu katika roho na kweli. Simama. Mchana leo tunapokwenda kufunga kipindi hiki, tafakari mapito ya mwaka uliopita. Ibada yako ilikuwaje? Ikiwa kulikuwa na tatizo, upungufu wowote, ninapendekeza tumlilie Bwana alete uamsho na matengenezo. Na leo mchana tukirudi, yani jioni, wale ambao mko jirani, nendeni mkachukue kiwango, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni mahindi, kama ni maharage, kama ni asali, chochote ulichobarikiwa. Angalia kiwango cha baraka za Bwana. Usiangalie goli la conference, angalia baraka ulizopewa. Usiangalie goli. Kwa taarifa yako, goli siku zote ni dogo mno, dogo mno, dogo mno. Nyie mnakaa karibu na hospitali hapa. Hivi kwa kuto kuugua tu miezi mitatu umeokoa shilingi ngapi? Si nyingi tu, nyingi tu. Utagundua hata conference ikisema jamani, Wanging'ombe mtaa tumewapa goli la milioni 20. Yaani pesa, kuna waumini wanaoelewa. Wako baadhi ambao bahati nzuri hawako hapa, ambao likishuka goli lile wanalalamika, unajua wametuzidishia namba, washiriki wetu ni wachache. Sikiliza, lile goli anaweza akatoa mtu mmoja au watu wawili, kama wakitafakari baraka za nani? Wapendwa, ngoja niwaambie, hii ni ibada, na nimejifunza ibada ya matoleo inaleta ulinzi, ibada ya matoleo inaleta kinga, ibada ya matoleo inaleta baraka katika kazi zetu. Haleluya. Ndoa zetu zinayumba kwa sababu hatujamheshimu Bwana, hatujamheshimu Bwana, hatujakamilisha ibada. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, mume wangu hataki. Ndio hataki. Mbona vingine ambavyo hataki unafanya? Mungu atakupima katika vile ambavyo hataki unafanya, lakini vya Mungu akisema hataki hufanyi. Hivi mnanielewa? Hataki ndio, lakini sikuna pesa huwa anakupa. Tolea ile zaka na nini Na sadaka. Katika ile leta shukurani, wapendwa, sadaka ya shukurani ya makambi ni sadaka kwa sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ulinzi wako. Ni sadaka ambayo unatakiwa utoe ya kwako. Mwanamke, mke unatoa, mimba pia inatolewa. Soma vizuri Biblia, watoto walitolewa sadaka ya shukurani ya makambi. Watoto, una watoto 20, una baraka wote. Tunahangaika eti washiriki mpaka abatizwe. Sikiliza wapendwa, ni baraka za Bwana ninawahakikishia mwaka huu. Kama uamini, jaribisha, utaona namna ambavyo Bwana ni mwema. Haleluya! Makambi haya tunataka kwa neema ya Mungu ibada yetu ikamilike. Kiwa namwambia Bwana, mimi niko tayari, nipatie Roho wako ili mara baada ya ibada hii nitafakari cha kukutolea kama shukurani. Inua mkono wako juu. Kumbuka kila siku tutatoa sadaka ya shukurani. Zaka inarudishwa, sadaka inatolewa. Haleluya! Tutatoa. Kwa leo una hiki, leta. Mwazini kata risiti. Kama ni ng'ombe atathaminishiwa kwa gharama iliyopo, auzwe. Haleluya! Tumwambie Bwana asante. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunasema asante kwa namna pekee sana mchana wa leo, kwa namna ambavyo umejifunua kwetu, kwa namna ambavyo umeonekana kwetu. Tusamee kwa sababu mara nyingi tumejikuta tunashindwa kuthamini heshima uliotupatia, ulinzi uliotupatia. Baba, tusamee. Katika makambi ya mwaka 2022 ninakusihi, leta badiliko ndani yangu, leta badiliko ndani ya mtu mmoja mmoja hapa, ili shetani asipate nafasi. Kwanza tufundishe ya kuwa wewe unataka tukuabudu katika roho na kweli, na ibada kwako inakamilishwa na matoleo ya zaka na sadaka. Lakini pia utukumbushe ya kwamba katika mikutano hii tunatakiwa tusije mikono mitupu, tuje na sadaka ya shukurani. Mikono iliyoinuliwa juu ni kwa sababu hatuwezi, tunaomba msaada wako. Wakati mama huyu anapotafakari cha kukutolea, wakati baba huyu anapotafakari cha kukutolea, wakati familia hii itakapotafakari cha kukutolea, wakati vijana wanapotafakari cha kukutolea, ninakusihi Kristo, Roho wako afanye kazi ndani yetu, atuoneshe namna ambavyo baraka zako ni nyingi kuliko kawaida na unastahili kupewa shukurani. Mchana wa leo tunapokwenda kwa mapumziko, Roho wako asipumzike, aendelee kutunong'onezea na kutufafanulia kweli hizi, ili hatimaye jioni kila mmoja kama ni kuku, kila mmoja kama ni ng'ombe, kila mmoja kama ni mahindi, chochote ulichombariki alete kama sadaka ya shukrani, kwa sababu umemlinda. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.